Mwenyezi Mungu anatuambia laqad ibtaghaul fitnata min qabl, hawa makafiri hawa wanafiki wanawatakieni fitna, sio tu katika vita hivi vya Tabuk, hata kabla ya hapo wametaka mambo hayo. Waqallabu lakal umura, kuna mambo mengi wamekugeuzia geuzia. Kwa maana gani? Dabbaru lakal makaida, wamefanya vitimbi vingi, wamefanya mikakati mingi. Walhiyala, wamefanya hila nyingi. Wa adaru al-araa fi ibtali dinika, walizungusha mawazo wao na wenze wao katika kufanikisha lengo lao la kuifanya dini ya Kiislamu isiwe na watu. Usione dini ya Kiislamu leo imefika kwetu, imepita katika mazingira magumu sana. Lau si Mwenyezi Mungu mwenyewe kuilinda na kuwalinda Waislamu, leo sisi tusingelikuwa Waislamu. Tuna kila sababu, wakitajwa maswahaba wa Mtume, wakitajwa matabi'i, wakitajwa tabi'i tabi'ina, wakitajwa wana wazuoni, kuwaombea dua sana, kwa sababu wamefanya kazi kubwa mpaka leo sisi tukajiona au tukajijua kuwa ni Waislamu. Watu wamepita katika misukosuko mikubwa. Waqallabu lakal umura, wamefanya vitimbi vingi kwa ajili ya kuidhoofisha dini yako. Hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Wa dhahara amrullahi, na ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio kidogo ikapatikana nafuu. Ay hatta jaa nasrullah, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Wa dhahara dinuhu, ikashinda dini yake. Wa ala sairil adyani, ikawa juu dini ya Allah kuzishinda dini nyingine. Lakini huko nyuma dini imepita katika misukosuko mikubwa, na mpaka inashuka Suratu Nasri, anaambiwa Bwana Mtume, idha jaa nasrullahi wal fathu wa raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika, inavyokadiriwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu idha jaa nasrullahi. Ukiona fathu Makka imepatikana, ukawaona watu wanaingia makundi kwa makundi katika Uislamu, elewa sasa kazi yako umekamilisha, na uelewe wakati wa wewe kubaki duniani umemalizika. Jiandae sasa na safari ya akhera. Ile sura iliteremka kumfahamisha Bwana Mtume, akiona fathu Maka, akiona makundi kwa makundi yanakuja katika Uislamu, alitakiwa afahamu kwamba safari ya kuelekea kwa Mola wake imeshafika, na kwa maana hiyo ajitahidi sasa kuchukua zawadi. Ndiyo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Alipoona hilo limetokea Bwana Mtume, ikawa katika sijida sasa, badala ya kusema subhana rabbiyal a'la, akawa anasema subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Maneno haya ndiyo akawa anayasema katika sijida. Kwa sababu gani? Tayari yale maandalizi ya safari ya akhira ameshayaona Na maandalizi yenyewe kuiona Fathu Maka, maandalizi yenyewe kuyaona makundi kwa makundi yanaingia katika Uislamu. Alhamdulillahi, Mtume sallama alipewa alama hiyo. Ama sisi hatukupewa alama ya kusema ukiona jambo fulani elewa sasa unakaribia kufa, bali wanawazuoni wanasema maneno haya, kafaka bilmashibi nadhiru, mvi zitoshe kukufahamisha kwamba wewe si mkazi tena wa duniani. Ukiona mvi zimetoka katika kichwa chako, katika ndevu zako, elewa kwamba basi hakuna aliyevuka mvi nyeupe akaota mvi nyekundu. Kimuona mtu kashapata mvi nyeupe, elewa huyo hana siku nyingi. Kwa maana hiyo, ukishakuwa na mvi nyeupe, huo ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anakupa taarifa, baba, jiandae. Umefahamu eh? Jiandae, safari ishafika. Ndio hizi kafaka bilmashibi nadhiri, atoshe mvi kuwa mkhofishaji kwako, safari imeshafika. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, waqallabu lakal umura, wamebadilisha wakapanga mipango mingi dhidi yako Muhammadi, hata jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusra, wa dhahara amrullahi, na ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahum, ili hali makafiri na wanafiki, karihun, wanachukia. Kwa nini Uislamu umesimama? Kwa nini Waislamu bado wapo? Kwa nini Qur'ani bado inasomwa? Wao makafiri na wanafiki wanalichukia hili, kama alivyotwambia, yuriduna liyutfiu nura Allahi. Makafiri wanafiki wanalo lengo, lengo lao kuiona dini ya Mwenyezi Mungu inasinyaa na kupotea. Na wallahi ukiangalia kwa jicho la i'tibar unaweza ukakuta kama wanafanikiwa, kwa sababu leo ilmu yetu, dini yetu sisi inasimama kwa ilmu. Dini yetu sisi inasimama kwa ilmu. Ukiangalia kiuhalisia, ilmu sasa ya dini haisomeshwi, kwa sababu ilmu ya dini ianzie kusomeshwa toka kwa watoto wadogo. Leo mtoto wa darasa la 4 anaambiwa akakae kambi miezi 3. Kwa nini? Ana mtihani wa darasa la 4. Akiondoka mtihani wa darasa la 4, akifika darasa la 6 au la 7, akakae kambi karibu mwaka mzima, ana mtihani wa darasa la 7. Hivyo hivyo form 2 ana mtihani wa form 2 mwaka mzima. Kwa hakika mwanafunzi huyu ashazoea kukaa nje ya madrasa, hawezi tena kuja kuendelea na madrasa baada ya form 4, hawezi kuendelea. Wakati mwingine ilikuwa kheri ilipokuwa hizi shule kule bara kwetu mwisho darasa la 7. Kheri yake nini? Kheri yake ilikuwa mtu anamaliza darasa la 7 bado mdogo. Kwa hivyo wengi waliosoma masomo ya dini walisoma baada ya kumaliza shule ya msingi. Lakini sasa hivi akili uwe nazo, akili huwe huna mpaka form 4. Ukimaliza form 4 mtoto wa Kiswahili una miaka 20. Mtoto gani wa Kiswahili miaka 20 anayeweza kwenda kukaa chuoni kusoma alhamdu? Humpati. Kwa hivyo dini yetu inachukuliwa bila ya sisi wenyewe kuelewa, na maskini hakuna anayeliona hilo Tukachukua maandalizi, hakuna. Utasikia skuli ile wanasomesha kabisa na masomo ya dini. Huyu mtoto anayefika form 4 alafu nenda kamuulize Qur'ani una sura gani? Atakwambia niko katika Suratul Mulk. Yuko sura gani? Suratul Mulk. Kaenda katika shule hii ya bweni, anakaa huko huko toka darasa la 5 mpaka form 4 ana Suratul Mulk. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja pale kwa mwalimu waziri. Kwa mwalimu waziri hapana, kule Jang'ombe kwa marhum Sheikh Ali Khatibu Mranzi, Mungu awarehemu wote. Pale chuoni kaondoka pocho. Alipokwenda chuo eti yeye ndo kapewa uongozi mwalimu wa dini kwa wanafunzi wenzake. Mimi namuuliza, wewe unasomesha nini? Maana hapa chuoni penyewe umetoroka. Mwalimu wewe, mimi ndo naonekana shehe huko. Tayib, anasema hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Allah, wa dhahara amrullahi, ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu, wahum, ili hali makafiri na wanafiki, karihun, wanachukia, hawafurahi kuona Waislamu wanapata mafanikio katika dini yao. Karihuna, ay walhalu annahum karihuna lidhalika linifaqihim, kwa sababu ya unafiki wao. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yaqul, yupo aliyekwenda kwa Bwana Mtume akasema, idhan li, nimekuja kukuomba ruhusa mimi nisiende katika vita vya Tabuk kwenda kupambana na Banil Asfari, niruhusu, wala taftini na kuomba usinifitini. Anasema Mtume asimfitini kwa kumlazimisha kwenda huko vitani. Ay wa min haulail munafiqina man yaqulu laka, yupo aliyekuja kusema ya Muhammad idhan li fil qu'udi, niruhusu nibakie nyumbani, wala taftini, usinifitinishe mimi, bisababil amri bil khuruji, usiniamrishe na mimi nitoke. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema nazalati, hii aya iliteremka fil Jadd ibn Qaisi, kuna mtu anaitwa jina hilo, hina daahu rasul, Mtume alimwita bwana huyu ila jiladi Bani al-Asfar, na yeye awemo kwenda kupambana na Bani al-Asfari huko Tabuk. Faqala ya Rasulallah idhan li fil qu'udi, niache niruhusu mimi nibakie, anil jihadi, wala tuftini bin nisai, usije ukanifitinisha mie kwa wanawake. Hawa Banil Asfari hawa ndio Warumu, wazungu hawa, mimi nikiwaona hawa sijiwezi. Anasema bwana mkubwa, kwa hivyo usinifitini, niache mimi nisiende huko. Hao wote ni wanafiki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ala, zindukeni Waislamu, fil fitinati, watu kama hawa katika hiyo fitina wanayoiogopa, sakatu, ndio wameanguka umo umo. Haiwezekani umuache Bwana Mtume usifitinike. Haiwezekani uiache dini ya Mungu kuipigania usifitinike. Ala fil fitnati sakatu, ay ala innahum qad sakatu fi aini alfitnati, ndio wameanguka katika chemchem na aini ya hiyo fitina yenyewe. Fima aradu alfirara minhu, katika lile walilokuwa wenyewe wanataka Kuikimbia hiyo fitina, bali ndio wameanguka ndani ya fitina. Bal fima huwa a'dham, bali wao wameingia katika jambo lililokubwa zaidi. Wa hiya fitnatu takhallufi anil jihadi, ni ile fitina ya kubaki nyuma, kuacha kwenda kwenye jihadi. Wa dhuhuri kufurihim wa nifaqihim, na kule kutokwenda katika jihadi ikawa ndio wamedhihirika kwamba hawa ni wanafiki, hawa ni makafiri. Qala Abu Suudi wa fi ta'abiri anil iftitani bisuquti, taabiri ya ile iftitani kwamba hawa wameanguka fil fitnati tanzilun laha manzilata almahawali mahawati, imewekwa katika daraja ya nini? Ya mahala pa maporomoko, almahalika au mahalaka ya maangamizi.